Wazee.
Daudi kasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa mimi, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu.
Anaitwa Patron, anaongoza kikosi kutoka Jerusalem.
Akiongea Yesu akikuahidi kitu Baba ameahidi na ujasiri. Atatenda kwa wakati wake. Ninamwita Bwana wa amani, ninamwita mfalme wa amani Bwana. Ndio maana mimi ninaimba kwa sababu ya amani yake. Ni uwezo gani, uwezo gani unaompinga Yesu? Uwezo gani, uwezo gani, uwezo gani?
Hapo tunamuona chairman wa kanisa la Jerusalem Fire Church. Kikosi kinaongozwa na Patron Mzee Jacob. Nyuma yake Mzee Muli, anaitwa wazee watawalao vyema,
Wema wako kwetu ni wa ajabu Jehova.
akifuatiwa na baharia ambaye ametembea nchi dunia nzima.
Matendo yako yashangaza kweli. Haleluya. Usilie, usilie, usilie wewe, usilie, Bwana anakujua ndugu yangu, amesikia kilio chako wewe mama.
Nice. Igwe.
Unalia nini kwa wanadamu mama yangu? Wanadamu hawatakusaidia na kitu,
Namuona
wanadamu hawatakuwezesha kwa kitu chochote.
Mzee Jacob akifunga kikosi.
Tunaye mmoja anayepanguza machozi ya watu wake, ni yule mfalme wa amani, ni yule aliyesema yote imekwisha. Mambo unayoyapitia ni yeye anayeyaona, anajua shida yako mama yangu, anajua magumu yako baba yangu.
Safi.
Ukiwa na shida usiende kwa waganga wa dunia, ukiwa na magumu usiende kwa wafumu wala
Wazee wanapopeleka zawadi yao, ninaomba mhusika wa keki karibu sana pande yangu,
muite mfalme wa amani, yeye anajibu. Muite mfalme wa amani, anajibu maombi.
tukafanye hafla ya keki.
Uwezo gani? Ni uwezo gani unao?
Pastor Lucy, karibu sana.
Uwezo gani? Uwezo gani? Uwezo gani?
Wanasema hongera maharusi. Sasa hongera, hongera sana maharusi. Wazee wanamtunuku na wanawabariki maharusi.
JERUSALEM. Mungu akubariki. Yesu asifiwe. Tunaingia katika kipindi chengine cha keki.